Wale tangu waumbwe kwenye tumbo la mama yao hawajawahi kumfunga Mwarabu ndani ya dakika 90. Tangu waumbwe 36 mpaka leo nazungumza 2028 hawajawahi kushinda ndani ya dakika 90 katika ardhi ya Mwarabu. Zote anaenda anapasuliwa. Zote pasuliwa au kijitahidi sare. Hiyo timu hauwezi kuwekea matumaini. Anakutana Constantine. Constantine wamecheza mechi 11 na ana point 19. Mechi ya kwanza ugenini amempasua mtu. Wanasteka aitwa Abdulhamid Habi, anavaa jezi namba 10, kapteni wao. Amepiga goli 5, amesajiliwa bilioni 21. Simba akipata sare siku ya Jumapili njoo uchukue milioni 10.
Mwalimu, mwalimu, mwalimu.
Narudia tena. Simba akipata sare siku ya Jumapili njoo uchukue milioni 10. Wale Constantine wameshindikana. Ndio wanaongoza ligi ya kwao. Kapiga MC Alger, Usma, AOC Bizad wote kawakunguta. Mechi ya juzi wametoa sare wachezaji wa saba wote wako nje.
Wamewapumzisha.
Limecheza steka lao ule Mkameruni ile ambao lichezi msimu uliopita amecheza mechi hizi. Mechi ya juzi ndio wametoka sare ndio limecheza yeye hilo. Lile steka lao hajacheza hilo. Nyie mjaona mechi ya juzi na wale wamecheza na wale Waarabu wa Tunisia mwaona? Ule moto. Yaani wakienda first half Simba akizuia sare. Ile first half akizuia sare. Inshallah njoo Jumatatu.
Wanasema wanaamini soka la Fadlu.
She, wachambuzi wote wamesema wote ndio timu pekee duniani katika mechi sita zote refari atengenezea penalty wapate matokeo. Yaani hapo nazungumza mechi ya Dodoma Jiji, nazungumza mechi na Bravo, nazungumza mechi na Coast, nazungumza mechi na Pamba. Timu namna hiyo mpaka refari awape msaada ndio wapate matokeo. Hiyo sio timu. Ndio maana wachambuzi wote wakasema wakiendelea na mwenendo huu usishangae akapigwa bao 5 kwa sababu ana uzoefu wa kufunga bao 5. Amezungumza Jemedari Said, sio mimi. Simsingizii mtu, amezungumza mwenyewe. Na mwenendo wao ni kweli unatia mashaka. Jinsi wanavyocheza na wanavyopata matokeo unatia mashaka. Sio mimi, ni ukweli. Wamekutana na Bravo, Bravo wale hawapo hata una timu 70 barani Afrika bora hawamo. Lakini Bravo hapo hapa wamepelekea moto hapa mpaka hata kutoa ulimi. Hamshasahau nyewe. Hapa. Yaani wale kama angekuwa makini second half leo tunazungumza mambo mengine. Lakini kwa quality yao ilivyokuwa ndogo na mashindano yao ambayo yashiki ni madogo na kwa ubora wa Constantine, mimi nadiriki kusema milioni 10 kipindi hiki cha sikukuu sio hela ndogo, ni hela nyingi sana.
Sana.
Unanielewa? Hiyo 10 naweka, wale watapigwa kama ngoma, watapigwa kama wamekodiwa, kwa sababu hawako serious. Leo hii ninavyokuambia, wachezaji wao wote, kiplayer wote, ndio umesikia Kagoma amegoma kwa sababu hajamlipa signing fees.
Kagoma anasema ana majeruhi.
She hana majeruhi, Kagoma ametraining. Kagoma yote alichokifanya jana yote ni baada ya Simba kumchinja kutokwenda Algeria. Mimi nizungumza, nilikwambia issue ya Kagoma ipo na mimi nizungumza na Watanzania wakitimama kuona nielewa. Kagoma jana ndo ameonesha, yani jana ameondoa ile profile yake, vitu vyote ambavyo amesajiliwa na Simba ameviondoa baada, kwa sababu tu hawajamlipa signing fees yake, na hiyo imekasababisha wakamchinja. Umesikia Manu amefika airport, amepia visa na nauli, kafika airport Kagoma, au juu hiyo
Za ndani hizo unanipenyezea.
sasa ndio kweli. Kwani Manu ameenda? Manu msimu huu dirisha kubwa kwenda kuondoka kwenda Azam, uongo kweli? Sasa hivi nenda una dirisha dogo, uongo kweli? Analazimisha aondoke. Analazimisha na lazima ataondoka kwa sababu nyinyi mnasema huyu ni duka, kwa nini mnamng'ang'ania? Hana waforce na wataachia.
Pengine watu wengi walikuwa wanasema sana juu ya soka la German Machine. Kama mechi ya kwanza hakumuelewa hivi, ila mechi ya pili maana baada ya kupata matokeo na Namungo watu ndio wakaanza kumuelewa.
Umeanza?
Kumuelewa.
Sasa wewe ndio umekuja sasa mdogo wangu. Sasa wewe yule mimi kuna watu niwaambie siku moja, na sijui kama watu wanafuatilia mpira. Yule alikuwa katika middle team Tex Galaxy. Kaipeleka ile ilikuwa nafasi ya 15 akaitoa mpaka nafasi ya 6 kuna ligi ya Afrika Kusini msimu uliopita. Alicheza fainali ya kombe kubwa la shirikisho akiwa na timu ya kawaida. Msimu huu ambao nazungumza, msimu huu imeisha, ameuza wachezaji 9.
Sita watatu wameenda Orlando, watatu wameenda Kaizer Chiefs, watatu wameenda Ulaya. Sio, mnaelewa? Kikosi chake bora chote akawa amekiondoa. Akasema haiwezekani. Mimi kocha mkubwa nianze kutengeneza timu upya. Akaamua kufanyaje? Kuresign, akajiuzuru. Unaelewa? Lakini huyu kocha ameshatabiriwa. Kuna mambo makubwa makubwa, vitabu vyote vya makocha makubwa washamtabiria. Na hii niliwaambia kuna watu na kwa sababu wanashindwa kusoma, niliwaambia kocha bora wa muda wote so Alex Ferguson mwenye vikombe 49, so Pep Guardiola mwenye vikombe 39. Kocha bora wa muda wote anaitwa Bobby Paisley, kocha wa Liverpool wa mwaka 1973-84, ndani ya miaka 9 alichukua vikombe 20. Ndio kocha bora duniani. Kocha yule akaandika kitabu anasema The Real Story of Bob Paisley. Katika kitabu chake amezungumza ukurasa wa 113, amemzungumza Ramovic. Mkasome. Huyu kocha kabla kuja kwa Yanga ameandika una kitabu.
Kashatabiriwa.
Kashatabiriwa, amesema atakuja kocha kwa mambo makubwa kuliko mimi, kuliko Bob Paisley. Mkasome hiyo kitabu. Tatizo mpende kusoma. Haya anakuja kwa Yanga ndo ameanza. Pia Argentina, pia Bundesliga, Namungo ameonekana. Namungo sio wadogo. Namungo ni wakubwa. Kuna timu tatu kubwa katika ardhi ya Tanzania, unazitaja Yanga, unamtaja Simba, unamtaja Namungo. Azam hayupo. Yaani wewe una simu kubwa, ukienda katika website ya CAF timu 70.